Ameweza kutufikisha hata leo siku ya 4 ya maombi tuliyo nayo, maombi yetu ya siku 21. Tunamuona Mungu ni mwema, anazidi kutuonekania, na siku 21 zinaendelea kupungua. Sasa ni siku 16 zimebaki. Mungu wetu ni mwema. Amina. Siku ya leo tunayo maombi yetu siku ya 4. Tuna maombi yenye vipengele vingi. Tuna maombi yana vipengele kama 10 au 9. Hivyo ni maombi tunayotakiwa kuyaomba kwa mzigo ili Mungu aweze kuonekana. Tunatakiwa kuomba kwa mzigo, tusije tukawa tunaomba maombi ya bure ambayo hata Mungu akitazama anaona ni kama tunampigia kelele mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitaanza kwa kuyasoma haya maombi kwanza, halafu baada ya hapo tutaendelea na neno kwa ufupi, halafu tutaingia kwenye maombi yetu. Amina. Kuna kipengele kimeanza hapa kinasema A, inua viwango vya maombi makanisani. Tunakwenda kuomba maombi ya kuinua viwango katika makanisa yetu. Tuwe na viwango vya juu, viwango ambavyo hata ukisimama kusema na Mungu anasema kabisa huyu mtu ana haja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ombi linalofuata lingine, ombea maombi ya aina mbalimbali yafanyike makanisani. Tunakwenda kuomba tuwe na maombi ya aina mbalimbali, tusitegemee tu kuwa na maombi ya kutangaziwa kutoka section au taifa au jimbo. Tunatakiwa kuwa na makanisa na maombi yetu binafsi ndani ya makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ombi lingine linasema ombea idara za maombi ngazi zote na kuinua nguvu ya maombi na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee idara za maombi makanisani mwetu. Tunazo idara ambazo zinahusika na maombi. Tunatakiwa kuziombea hizo idara na kuinua nguvu ya maombi. Tuziombee hizo idara, yani ziweze kuinua nguvu ya maombi zaidi ndani yao. Bwana Yesu atusaidie. Amina. Ombi lingine linasema fanya sawa. Hii ni A, ina kipengele cha kwanza na cha pili. Tunaenda kipengele B. Aha, sawa. Nishaelewa. Kipengele B. Hiki haya maombi niliyosoma hapa ni kipengele B. A, tunaenda kipengele B kinasema, kipengele B, fanya ibada zenye moto na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Ombi la hicho kipengele sasa cha kufanya ibada zenye moto na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Ombi namba 1, ombea fundisho la uendeshaji ibada na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Tuombee uendeshaji wa ibada ndani ya makanisa, ziwe ni ibada zenye madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. 2 inasema ombea ibada za familia na za vikundi vidogo vidogo ziimarike. Tunakwenda kuombea ibada za familia, familia ya kanisa na hata familia za majumbani kwetu. Tunapokuwa na ibada, inatakiwa tuziombee hizi idara, tuziombee. Na vikundi vidogo vidogo, vikundi vidogo vidogo ambavyo unakuta labda ni watu wamejumuika, wana mzigo wa mtu fulani, wanahitaji kumwombea. Tunatakiwa kuwaombea watu wa namna hiyo, tuwaombee.
Ili viweze kuimarika vikundi vya namna hiyo kama vipo, tunatakiwa kuviombea ili viweze kuimarika na kufanya ibada zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ombea huduma tatu. Tunakwenda kuombea huduma, vipawa na karama za Roho Mtakatifu zichochewe na kutenda kazi makanisani na kwa wachungaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuombea hizi huduma. Tunajua tulishawahi kuomba hapa maombi ya kuomba hizi huduma ziwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo isije kuwa